Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niseme changamoto kama naongea, samahani kwa sababu nimejaribu kuzichambua. Mafanikio ya utekelezaji wa kazi ya sekta ya ardhi yanategemea sana utendaji kazi wa pamoja, nikimaanisha watumishi wa sekta ya ardhi tunatakiwa tushirikiane na watumishi mbalimbali wa sekta zilizo chini ya halmashauri au sekta mtambuka, kwa mfano miundombinu, barabara, shule, tunatakiwa tushirikiane nazo. Lakini pia tunataka tushirikiane kwa karibu kama sekta, surveyor, mpima ardhi, town planner, mthamini, afisa ardhi, cartographer, tushirikiane. Kuna shida ya ushirikiano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri ndio wapangaji, ndio mamlaka za upangaji, lakini bahati mbaya hawatengi bajeti ya utekelezaji wa shughuli za ardhi kwenye bajeti zao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ardhi ndio uwanja wa maendeleo yote, hivyo taarifa zake zinatakiwa ziwe sahihi, zitolewe kwa wakati zinapohitajika na watekelezaji wa masuala mbalimbali katika ardhi na wasimamizi mbalimbali. Taarifa za sekta ya ardhi nyingi hazipo sahihi na zinapohitajika hazitolewi kwa wakati. Nyingi haziko sahihi, hatuna kumbukumbu sahihi kwenye mifumo yetu, kwenye ramani zetu, kwenye majalada yetu. Na wakihitaji hata wakurugenzi, wakihitaji wakuu wa wilaya, hazitolewi kwa wakati. Utatuzi wa changamoto. Watumishi wa sekta ya ardhi washirikiane kwa karibu na watumishi wa sekta nyingine wanazotekeleza kazi zao juu ya ardhi. Anapokuja mtu wa mipango miji, mtu wa mabarabara, mtu wa TANESCO, mtu wa EWURA, lazima tupe ushirikiano wa karibu. Lakini sisi wenyewe kwa wenyewe, anapokuja mtu wa upimaji anasema hivi hii hati imesajiliwa au kiwanja kimefanya nini? Anapotaka deed plan, ni namna gani tunashirikiana? Pia ushirikiano unatakiwa sana ili kazi za sekta ya ardhi ziweze kwenda. Halmashauri, tunaomba halmashauri zitenge fedha za utekelezaji kwa ajili ya kupanga maeneo mbalimbali na miji kwenye maeneo yetu, kwa sababu kupanga, kupima, kumilikisha kuna faida sana. Faida zake ni kwamba tutafanya miji iwe mizuri kwa kizazi kijacho na hata si wenyewe, lakini pia tutakusanya maduhuli ya serikali. Watumishi wa sekta ya ardhi wawe na taarifa za sekta ya ardhi zilizo sahihi na zipatikane kwa urahisi zinapohitajika na watumiaji wa shughuli hizo mbalimbali. Kwa mfano, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtu wa TANESCO anapotaka kwenda kupanda nguzo zake, inatakiwa mtu afisa mipango miji amueleze kwamba hapa tuna mchoro na hapa ndio barabara, weka nguzo hapa. Kwa hiyo kunatakiwa kuwe na ushirikiano mkubwa sana. Lakini pia anapotakiwa mtu mwekezaji anataka kufanya eneo lake upimaji, anatakiwa aambiwe haraka, hapa kuna eneo hili ni kwa ajili ya viwanda, tunapima hapa, tutakupa hapa. Taarifa ziwe sahihi na ziwe wazi na zitumike, kwa sababu sisi ni platform ya maendeleo ya mambo yote.
Ili tuondoe gap communication, ni muhimu sana kamishna na watu wako muwe na hivi vikao kama hivi tulivyokaa kikao cha leo, mkae vya kwenu bila sisi, bila mheshimiwa mkuu wa mkoa, bila nani, sisi tulioko hapa. Sisi tunataka tukae labda baada ya miezi 6, tunasema sasa tulikaa mkakati huu hapa. Mkikaa hivi mtaweza kunarrow gap ya communication, lakini mtakuwa mnaenda kwa pamoja kuweza kujua kwamba mnafanya nini. Lakini pamoja na sambamba nayo iendane na mambo ya kutoa elimu, muwaelimishe watu wengine. Changamoto kama huna afisa ardhi, tutamsaidiaje au tufanyeje? Hili la kwanza. Lakini la pili, na nyie mko kwenye halmashauri, na nyie kaeni vikao. Yaani msiwe tu mkuu wa kitengo hukai na watu wako kujadili kwamba jamani, kwa nini hatufanyi vizuri, tuna shida gani, tumfuate mkurugenzi, tumfuate DC, tumfuate mkuu wa mkoa, tumfuate nani ili tusaidiwe tuweze kufanya hivi. Lakini lingine, wakuu wa idara mshare experience, muwe na grupu lenu nyie hapa wakuu wa vitengo, muwe na grupu lenu hata la WhatsApp.
Lakini pia mimi nawataka nyinyi wakuu wa vitengo kwenye halmashauri, nitawaagiza ma-DC na nitafuatilia, lakini mimi nataka mtoe taarifa kwenye kamati za usalama za wilaya. Mfike mtoe taarifa ya hali ilivyo kwenye maeneo yenu. Kuna kero nyingi sana za wananchi zinahitaji nyinyi mzitolee taarifa au mtoe ufafanuzi kwenye kamati ya usalama. Fanyeni hivyo. Na mimi nikiri, kutokana na kikao hiki nimegundua kuna lack of communication kati yenu na hata kwenye kwa ma-DC kama alivyozungumza hapa, mwenye issue, mwenye usalama wa wilaya ni DC. DC lazima awe well informed katika kazi mnazozifanya.
Na yeye atawaelekeza wapi kuna mgogoro zaidi, mwende mkautatue. Lakini kwa kweli kwenye swala la migogoro na migogoro ambayo inasababishwa na watu wetu walioko hapa, mimi kama mkuu wa mkoa, kamishna, anasema mimi kuanzia leo aliyesababisha mgogoro kama yuko hapa atakuwa kwenye timu ya kusuluhisha ule mgogoro. Lazima aliyesababisha kama yuko hapa mkoani amesababisha mgogoro Tunduma, tutakapokuwa tunautatua ule mgogoro na yeye akawe kwenye ile timu. Na ninao mfano, mimi utaje kabisa wa Oilcom. Huyu bwana anaufahamu nilivyohangaika naye na yule pale yule wakati wa mvua na yule mama na Mwakapenda na Kapenda, lakini hati juu ya hati, mnasema hati pandikizi,
Laki tatu kiwanja
hati tatu mahali pamoja. Kama watu wako kamishna, wawe part and parcel ya timu zetu zinazoenda kusuluhisha. Kule Momba kule mna mgogoro, mna mgogoro mkubwa sana huko kule kijiji cha Ikana kwenye milima ile ya Chingana, si ndio? Kuna mgogoro kule Chingamba, Kuna mgogoro. Aliyesababisha mgogoro yuko huko, awe kwenye timu yenu ya kusuluhisha. Ni nani huyo? Wewe mwenyewe huko ulikuwa Momba, wewe huko utakuwa sehemu ya kusuluhisha huo mgogoro. Kwenye kijiji cha Mkoko ni wewe mwenyewe mgogoro, wewe ndio taarifa nilizo nazo jamani. Kuna mtu umemgawia eneo au shamba anaitwa Doto Malagwa, unaifahamu hii issue? Basi uende watu wa Momba mbebeni huyo, mkianza kusuluhisha huo mgogoro mumuite. Nyinyi mkigundua huko mnitonye, lakini na mimi nitajua, kwa sababu wananchi mimi nakutana nao kila siku. Aliyesababisha mgogoro awe sehemu ya kutatua ule mgogoro, sio mnamwachia, mmekorofisha huko, mnamwachia kamishna hapa mpaka mwisho anaongea Kinyakyusa, watu hawamuelewi. Kwa hiyo kamishna, ruhusu watu wako wengine, tutawabeba humu na kupitia TAKUKURU tutawabeba, wanakwenda na wao. Mwanasheria, utusamee tu, hakuna namna. Hawa watu watajifunza kuheshimu na kufuata sheria pale ambapo na wao watakuwa sehemu za kusuluhisha migogoro, hasa mahali ambapo wao wamesababisha. Na huku najua, kwa mfano huyu mtu wa Oilcom amepewa, kuna mtu mmoja alitangulia pale alipewa hati 2007, Oilcom akapewa hati 2008, inachukua na eneo la aliyepewa hati 2007. Alafu anakuja mtu anapewa hati 2013, anaonekana yani ndio mwenye haki kuliko hata hao waliotangulia. Lakini wote hao wana hati na dokumenti halali zinazotambulika. Alafu mtu aliyesababisha matatizo tucheke naye tu? Hamna. Kabla wakuu wangu wa wilaya hawajatolewa kwenye wilaya, sisi lazima tuwatoe waliosababisha matatizo, migogoro. Kwa hiyo kama uko hapa unajua ulikuwa part and parcel kwenye sehemu fulani, mlikatakata, mlimegamega, tuko na wewe. Kwa hiyo anza kusuluhisha huo mgogoro kabla haujalipuka. Mmenielewa?